Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
الذي أحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. أحبتي في الله، ndugu zangu Waislamu, hakuna njia ambaye sheria ya Kiislamu imeweka ya Muislamu kuondoa matamanio ya nafsi yake, kuondoa shahawa zake, isipokuwa kupitia kwa ndoa ya halali. Hiyo ndo njia ya pekee ya halali. Njia zingine zote zitakuwa ni njia ya haramu. Ndio unaona hichi kitendo cha ndoa cha halali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ameitaja kitendo cha ndoa cha halali katika lugha ya heshima sana. Hakuitaja ovyo ovyo kama watu wanavyoizungumzia hichi kitendo. Wanaizungumzia ovyo ovyo, wanaivunjia heshima manake. Mwenyezi Mungu ameitaja kwa lugha ya heshima, akasema falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih. Yule mwanamme alipomvaa mwanamke, kumvaa maana yake ni nini hapa? Kwa wale wanandoa wa halali watajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kwamba hapa ni kitendo cha ndoa cha halali. Ndio unaona ndugu Muislamu, vijana waoe na watoto wa kike waozwe na wazazi waende mbio wawaoze watoto wao. Hakuna zawadi kubwa ambayo tunaweza kuwapatia hawa watoto zaidi ya kuwapa ndoa katika maisha yao. Na ndio unaona wanazuoni wametofautiana kuhusiana na hii hukumu ya ndoa. Lakini kauli ya wanazuoni wengi na ndio kaulu rajih, je, ndoa ni wajib ama ni sunna? Wanazuoni wengi wanasema hivi: an-nikah wajibun ala man qadara ala mu'natihi wa khafa ala nafsihi alwuquf fil haram, wa yusannu liman qadara alayhi wa lam yakhafu al'anat. Nikah ni lazima kwa kila mwenye uwezo. Wewe unaye uwezo wa nguvu za kiume, unaye uwezo wa kumlisha mwanamke na kumpa nyumba na mahali pa kuishi naye, na ukahofia kwamba mimi nisipooa nitaingia katika mambo ya haramu, basi inakuwa ni lazima uoe, hakuna njia nyingine. Lakini ni sunna kwa wale ambao wana uwezo wa kuoa lakini hawajihofii kwamba wao wanaweza kuingia katika mambo ya haramu. Unajua kuna baadhi ya watu katika wanaume ambao Mwenyezi Mungu amewaumba tofauti. Kuna wengine hata hawana habari na wanawake, wala hana matamanio hivyo. Kwa hivyo yeye itakuwa ni sunna kwake. Lakini wewe ambaye unahofia nafsi yako kwamba utaingia katika haramu, basi ni lazima uoe. Usipooa na uwezo uko naye, utakuwa unahatarisha na unaingia katika madhambi. Ndio unaona baadhi ya wazazi wanafanya makosa makubwa sana kwa kuwachelewesha watoto wao. Mtoto amefika umri wa kuolewa na kuoa, Lakini mzazi anasema hapana, wacha mwanzo aendelee kumaliza university, chuo kikuu, alafu tutakuja kufikiria mambo ya yeye kuoa ama kuolewa. Na hizi vyuo vikuu wallahi tunahatarisha maisha ya watoto. Sijui huku kwenu, mtoto amefika umri wa kuoa ama kuolewa, aolewe ama aoe na aendelee na masomo. Kuna matatizo gani? Wewe unahatarisha maisha ya huyu mtoto, unamchelewesha miaka 6 7 na ameshafika umri wa kuolewa ama kuoa. Na mifano ziko nyingi sana. Hawa watoto wanakwenda kuharibika, anakuja na aibu ndani ya nyumba, alafu baadaye ndio wewe unaanza kusema bwana, bora hata asingeenda kusoma. Kwa hivyo hajakatazwa kusoma, asome, lakini aoe na aendelee na masomo yake. Na hivi ndio vile sheria ya Kiislamu ilivyopata kuweka. Ndugu Waislamu, maudhui ya khutba yangu ya leo itahusiana na namna gani we Muislamu unafaa kuilinda ndoa yako, kwa sababu talaka zimekuwa nyingi Waislamu. Nimesoma nakala moja ambayo imefanywa research katika nchi ya Kuwait. Wanazuoni wamefanya uchunguzi duniani katika ulimwengu ya Waislamu, wacha hawa makafiri, katika ulimwengu ya Waislamu, kila baada ya dakika 6 duniani talaka moja inatokea. Maana yake watu wengi wanaoa alafu wanashindwa kulinda ndoa zao. Sasa kwa nini wewe leo unampatia sheitani nafasi? Ulipomuoa huyu mwanamke na gharama zote na sherehe yote na furaha yote, alafu unakuja kuiachia ovyo ovyo tu? Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makusudio ya ndoa sio hiyo, wala tusiilaumu ndoa kwa sababu ya makosa yetu sisi wenyewe. Sasa kwa sababu wakati ni mfupi na mambo hapa ni mengi, nitakwenda mbio mbio kidogo ili tupate kufikia katika malengo. Katika njia mojawapo ya kuilinda ndoa yako wewe inapotokea matatizo baina ya mtu na mke wake, na lazima katika kila nyumba ina matatizo. Hakuna nyumba ambayo haina ngoma yake. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na matatizo na wake zake na akisuluhisha mambo yao. Kwa hivyo inapotokea matatizo ndani ya nyumba yako wewe, baina yako wewe na mke wako, usiyafanye mambo yafuatayo. Jambo la mwanzo, usitoe uamuzi katika hasira. Leo wengi wetu sisi hapa tunatoa uamuzi ovyo ovyo tu, na hasira ni mshale wa sheitani. Anakupandisha hasira kupita kiasi, alafu baadaye unatoa ya kutoa, alafu unakuja kusema wallahi nilikuwa sijui nafanya nini. Ndio unaona Mtume sallam akaweka mwongozo, unapokuwa ndani ya hasira ufanye nini? Mtume anakuambia nyamaza, nyamaza, usizungumze chochote. Mtume anamwambia ule sahaba, la taghdab, faraddada miraran, la taghdab, usikasirike, maana yake acha hasira. Wewe ukitaka kumjua Muislamu wa kweli, muangalie wakati yuko ndani ya hasira. Yale ambayo yanatoka katika midomo yake Muislamu ndio utajua imani yake iko vipi. Mtu anazungumza ovyo, anatoa maneno machafu mpaka unajiuliza kweli haya maneno yametoka katika mdomo wake huyu? Lakini Muislamu wa kweli atanyamaza kama Mtume alivyofundisha. Ukiwa ndani ya hasira unaungua ndani kwa ndani, nyamaza kabisa. Hii ni sifa ya muumini ya hali ya juu sana, wala sio udhaifu. Kuna mtu anaweza kusema bwana, au jamaa dhaifu anakaliwa kwenye kichwa na ananyamaza tu. Hapana, nyamaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waumini wa kweli, anasema ni wale ambaye walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ni wale ambao wanazimeza hasira zao, yani mtu anaungua ndani kwa ndani na anawasamehe watu, na Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake ambaye ni wema. Sasa ukiwa ndani ya hasira nyamaza, na ukiwa umesimama na hasira zako zimezidi, Mtume anasema kaa chini. Na kuna riwaya ambayo ina matatizo ndani yake, inasema kwamba ukiwa umekaa unaona hasira zako zimezidi, lala. Na ikiwa umelala unaona hasira zako bado, nenda ukatawadhe, kwa sababu ile maji ya udhu Itaizima ile moto ya sheitan ambaye ameisababisha hii hasira ambaye ameumba kutokana na moto. Sasa angalia leo duniani watu wameacha sunna hizi mbili peke yake. Angalia ile maafa ambayo dunia imepita ndani yake. Hasira imesababisha mtu ameua. Hasira imesababisha mtu amechoma nyumba. Hasira imesababisha mtu amempa talaka mke wake. Hasira imesababisha mwanamke amemwacha mume wake. Hasira imesababisha mtu amewatenga wazazi wake. Hasira imesababisha mtu amewafanya maadui mandugu zake. Hasira. Yaani leo watu wameacha sunna mbili. Mtume anasema ukiwa ndani ya hasira nyamaza. Sisi wengi wetu hapa tukiwa ndani ya hasira, sasa ndo mtu anaongea. Ataongea nusu saa, saa nzima. Unamwambia jamani mswalie Mtume, anakuambia mswalie wewe bwana. Unajua nimekosewa nini mimi? Mtume anasema ukiwa ndani ya hasira umesimama, kaa chini. Leo ikiwa sisi tumekaa, mtu amekaa, sasa ndo atasimama. Unajua mimi ni nani Sheikh? Wewe unajua mimi ni nani hapa? Mimi naweza nikakufanya wewe ukawa upepo hapa, ukapotea sasa hivi. Yaani mtu anazungumza baadhi ya mambo ambayo inaweza kumtia hata katika kufuru. Na wallahi Waislamu hakuna hata mmoja wetu hapa asiyependa sura yake. Binadamu wote wanapenda sura yao. Hata yule ambaye sura yake ni mbovu kuliko wote. Kibapa cha uso hichi kimekuja mbele, kidevu kimekuja mbele, macho imepotelea ndani na pua. Akijiangalia kwa kioo hivi anasema wallahi Mungu ameniumba bwana. Lakini ukitaka kujua wewe na mimi tunatisha, Nenda ukajiangalie kwa kioo wakati uko ndani ya hasira. Ndio utajua kumbe mimi bwana, natisha namna hii. Kuna mshipa imejitokeza hapa. Rangi ya ngozi yako inabadilika inakuwa kizambarao. Jasho inatokea na ni msimu wa baridi, unashangaa jasho inatokea wapi haya? Kwa maana sheitani ndo ambaye ana pump, sema, tukana, toa. Alafu baadaye unakuja unaanza kusema ni kwa nini imetokea haya. Kwa hivyo tahadhari sana, inapotokea ugomvi wewe na mke wako, jitahidi kadri ya uwezo unyamaze, usichukue uamuzi katika hasira. Jambo la pili, inapotokea ugomvi baina ya wewe na mke wako, usitoke ndani ya nyumba ukaihama nyumba, wala mke wako asitoke ndani ya nyumba, wala usimtoe ndani ya nyumba, wala wazazi wasiwatoe binti yao ndani ya nyumba ya mume wake, kama wengi wanaofanya makosa hiyo. Ikiwa mwanamke amepewa talaka, talaka moja ama ya kwanza, hafai kutoka na ile nyumba ambayo alikuwa anaishi na mume wake, atakaa pale pale. Sasa ikiwa amepewa talaka hafai kutoka. Je, ikitokea ugomvi wa kawaida ndo kabisa hafai kutoka. Mwenyezi Mungu anasema wala tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina, msiwatoe hawa wanawake, msitoke ndani ya manyumba zenu, wala msiwatoe hawa wanawake ndani ya manyumba yao. Mwenyezi Mungu anasema mwanamme kutoka ndani ya nyumba wala kumtoa mwanamke ndani ya nyumba, au mwanamke kutoka ndani ya nyumba, tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mungu. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsah, yeyote ambaye atakayechupa mipaka ya Mungu ameidhulumu nafsi yake. Mungu anakuambia usitoke, wewe ukatoka, upate kujua umemdhulumu Mwenyezi Mungu kwa kuchupa mipaka yake. Kwa nini usitoke nje ya nyumba? Ukae pale ufikirie namna gani ya kusuluhisha haya matatizo. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, wewe hujui huenda Mwenyezi Mungu akazusha baada ya magomvi hayo jambo. Yule mwanamke kujipitisha pitisha mbele yako, anakupikia chakula kizuri, mara unaona kuna haja gani jamani? Mnasuluhisha, usimpe sheitani nafasi ya kutoka ndani ya nyumba ama kwenda kuishi kwa ndugu yako na muacha mke wako na watoto wako nyumbani. Hiyo ni makosa makubwa sana. Kila mara jenga fikra ya kusuluhisha, sio kumpa sheitani nafasi ya kuivunja ile nyumba. Jambo lingine ndugu Muislamu, inapotokea matatizo baina ya mtu na mke wake, usiharakishe kutoa talaka. Leo watu wengi miongoni mwetu, hasatan wanaume, talaka katika midomo yao ni sawa sawa na kutafuna ubani. Imo katika mikono, katika midomo yake hapa tu.
Tumeifanya imekuwa ni jambo nyepesi sana, wala hatujali. Na wengi wa Waislamu hawajui hata hii namna ya kutoa talaka inatolewa vipi, maneno gani ambayo unafaa kutamka, wakati gani unafaa kutoa talaka na ni wakati gani ni haramu mtu kutoa talaka. Ukitoa talaka utaandikiwa dhambi. Ndio wametofautia wanazuoni kuhusiana na talaka ya mwanamke akiwa katika hedhi. Wanazuoni wengi, maimamu wanne wote wamepitisha mwanamke akiwa katika hedhi, wanasema kwamba hii ni at-talaq bid'i, talaki ya bid'a, pamoja na kwamba inapita. Ukitoa talaka katika hedhi inapita, lakini utaandikiwa madhambi. Lakini kauli ya wanazuoni wengi, na hii ndio kauli ya Imam Ibn Taymiyyah, Imam Bin Baz rahimahullah, Imam Shawkani, wamekuja na dalili nzito kwamba ukimpa mke wako talaka katika hedhi ni haramu ambayo umeifanya, lakini talaka haipiti. Kwa dalili ndani ya Qur'ani katika sura At-Talaq. Angalia Mwenyezi Mungu ametaja sura nzima inaitwa sura At-Talaq. Wewe kama Muislamu unapotaka kuoa, kabla ya kuoa nenda mwanzo ukasome sura hii upate kujua masharti ya talaka ni gani, ndoa ni kitu gani. Hii sura At-Talaq wanazuoni wameipa jina nyingine, wanaiita Surati Nisa'i Sughra, sura ya wanawake iliyokuwa ndogo. Maana yake imekuja kutetea haki za wanawake. Sasa Mwenyezi Mungu anaweka sharti ya kutoa talaka, anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallam, ya ayuhan nabii idha talaqtumun nisa fatalliquhunna liiddatihin wa ahsul iddah. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mnapotaka kuwawacha wanawake, kuwapa talaka wanawake, wapeni wanawake talaka zao katika eda zao. Eda zao maana yake ni mbili. Eda zao maana yake ni mbili. Ya kwanza, asiwe katika hedhi, awe katika tahara. Ukimpa mke wako talaka akiwa katika hedhi, hiyo itakuwa ni madhambi. Na usimpe mke wako talaka, maana ya pili, wakati wewe umeshastarehe na yeye, umekutana naye kiwiliwili, baada ya hapo unataka kumpa talaka, haitowezekana. Itabidi ungojee mpaka aingie kwenye hedhi yake alafu atoke. Akishatoka, kabla hujamuingia tena, ndo hapo unaweza ukampa talaka. Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii muda ili kuweza kuilinda nyumba, kuweza kuilinda ndoa. Na wewe unafanya haraka haraka tu. Na talaka nyingine ambaye ni ya makosa ambayo watu wengi wanafanya, kumpa mwanamke talaka tatu kwa pamoja. Wanazuoni wanasema hakuna talaka tatu kwa pamoja, talaka ni moja. At-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Ya kwanza ukarudiana naye, ya pili ukarudiana naye, alafu ya tatu ndo hapo huwezi kumrudia mpaka aolewe. Itokee bahati mbaya mume wake amefariki yule aliyomuoa, ama amemwacha, hapo sasa ndo unaweza kumuoa. Lakini leo Waislamu wengi malasafu shadid, wallahi tumehudhuria katika baadhi ya vikao, mwanamme kwa hasira alizonazo anamwambia mke wake, nimekupa talaka 100 wewe. 100 jamani, watu wameshavuka mipaka sasa hivi. Imefikaje mpaka imekuwa 100? Yaani watu wanasahau ihsan waliofanyiana jamani. Wala tansau alfadla bainakum. Iko wapi ile furaha mlipooana nyinyi wawili? Mkawa mnastarehe juu ya kitanda, mnakula pamoja, mmezaa watoto, raha ya kutoka nje mtu na mke wake. Leo unakuja kuifuta yote hiyo kwa sababu ya makosa ambayo inaweza ikasuluhishwa. Inaweza ikasuluhishwa. Kwa hivyo leo Waislamu wengi wanatakana wasomeshwe juu ya masala haya. Jambo lingine ndugu Muislamu, inapotokea ugomvi baina ya wewe na mke wako, usijaribu kutoa maneno ya kuangamiza wala kulaani na kuwapiza na matusi. Na hii hasa imo katika midomo ya wanawake, na baadhi ya wanaume wanawadhalilisha wake zao. Anamwambia mke wake, mimi hata nikikupa talaka wewe nani atakuoa wewe, umekwisha. Yaani mama ya watu wako leo unamdhalilisha. Na wewe ulipokwenda kuoa ulisema ya kwamba mimi nisipomuoa huyu mwanamke sitooa milele. Leo umeshamuoa, maumbile yake yamebadilika baada ya kuzaa watoto na wewe. Unamuona nitakataka mbele yako, mimi nikikuacha nani atakuoa wewe? Kumbe kuna wanaume ambao wanamwangalia na macho tofauti. Yo, una habari? Jaribu kumwacha uone. Sasa usilani. Mtume Muhammad sallam anasema laysa almu'min Bitta'anin wala la'anin wala alfahish wala albadhi. Muislamu wa kweli hatukani. Ukitaka kumjua Muislamu wa kweli, sikiza yale ambayo yanatoka katika midomo yake. Ukimsikia anatoa matusi, basi pata kujua huyu imani yake iko chini ya viatu vyake. Lakini Muislamu wa kweli hawezi kutukana hata siku moja. Wala la'anin, wala Muislamu wa kweli halani. Hulani wewe, na wanawake wana tabia hiyo. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni refu, anasema qad uritu an-nara faraaitu akthara ahlihinna an-nisa, nimeonyeshwa moto ya Jahannam na nimeona wengi walioko ndani ya moto wa Jahannam ni wanawake. Maswahaba wanamuuliza Mtume, ni kwa nini ya Rasulullah? Mtume anasema yukthirna al-la'na wa yakfurna al-ashira, wanazidisha sana kulani wanawake, kila saa laana imo ndani ya midomo yao, na wanawakufurisha waume zao, wa hawana shukrani na waume zao. Mwanamume anamfanyia kheri nyingi mwanamke miaka nyingi, siku moja anakuja kumkosea kosa moja, mwanamke anasema wallahi sijaona kheri yoyote katika maisha yako wewe. Unakithirisha laana, na wakati mwingine unatoa laana, unamlani mme wako, na inakuwa ni wakati wa dua zinajibiwa. Jamani, mbingu ziko wazi, dua inakwenda inakwenda inamchapa huyo mme wako ama inamchapa mtoto wako, wewe unamlaani laani kila wakati. Na wakati mwingine kama wanavyosema wanazuoni, hii laana unapoitoa wewe inakwenda kumtafuta mwenye kuhusika, ikimkosa duniani inakwenda inagonga ukuta na kurudia wewe mwenyewe. Alafu baadaye ndio unamuona mwanamke anakaa kama mtu ambaye amechanganyikiwa akili, kumbe anatoa laana alafu inamrudia yeye mwenyewe. Usitoe matusi wala usitoe laana wala laanin wala alfahish, usitoe maneno mabaya. Wala albadhi. Albadhi ni mtu ambaye anapoamua kutoa matusi na maneno mabaya katika mdomo wake haogopi, hana haya wala hajali kwamba ni watoto wako hapa, watu wazima wako hapa, anazungumza ovyo tu kwa sababu watu wanaongea, yeye pia anataka kuongea kama wao. Kwa hivyo tahadhari ni Muislamu, inapotokea wewe usilani wala usimlani mme wako. Usimwambie mme wako, bwana wewe mambo ambayo unanifanyia mimi nakuombea Mungu utakuja kutafuna majani barabarani, wewe utakuja kutembea bila suruali. Muombee dua njema na kuombea Mungu akuongoze, akuondolee hii tabia ambayo uko naye. Usiwe ni mtu wa kila mara unaangalia mabaya tu. Muombee Mungu, wewe hujui dua ya nani itamtoa nani katika hali ambayo yuko ndani yake. Si umwapize umlani, na ni mtu ambaye umeishi naye miaka nyingi. Watu wanatakana wachukue tahadhari ya kuzilinda ndoa zao, sio kuzivunja wala kumpa sheitani nafasi. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, sheitani ni adui kwenu nyinyi, basi mfanyeni kwamba ni adui, kwa sababu kazi yake kubwa sheitani, wayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, kazi yake kubwa sheitani ni kumtenganisha mtu na mke wake. Anataka hiyo yeye. Ndugu Muislamu, miongoni inapotokea matatizo baina ya mtu na mke wake, usimtishie mke wako kuoa mke wa pili wakati wewe uko na ugomvi naye. Si wakati wake huo. Kwa nini unangojea mpaka itokee ugomvi ndio umwambie mara mimi nitaoa mke wa pili? Kwa nini usingojee? Hii ni haki yako wewe. Si ungojee wakati mbaya ndio wewe unakuja kutoa maneno kama haya. Kwa nini usingojee mko ndani ya furaha? Mwambie mke wangu, bwana wewe huna kasoro yoyote, mimi nakwenda kuoa kwa sababu dini yangu imeniruhusu kuoa mpaka wanawake wanne, si kwa sababu wewe una kasoro. Na inshallah mimi bwana nitakunulia shamba, nitakunulia dhahabu kama uwezo upo. Njoo katika njia nzuri, umweke katika njia ambaye mwisho wake atakubali. Lakini wewe unangojea wakati imetokea ugomvi na unamwambia wewe ngoja tu nitakuolea wanawake watatu kwa pamoja, alafu utaona chemta makuni wewe. Sasa kwa nini unaileta wakati ni mbaya jamani? Hii si wakati wake. Tayari hapa umeshajenga chuki baina ya huyu mke wako wa kwanza na ule mke wa pili ambaye ni mtarajiwa tayari. Lakini leta katika njia nzuri, utaweza kuwamiliki wote wawili katika njia ambayo ilikuwa nzuri. Ikitokea ugomvi baina ya wewe na mke wako, ndugu Muislamu, usiende kwa waganga wala usiende kwa wachawi wala usimletee mke wako, usimletee mme wako polisi nyumbani.
Waganga hawawezi kusuluhisha mambo yenu nyinyi, wala mchawi. Waliyadhu billah, kama wiki mbili imepita hivi, mwanamke mmoja anamletea mume wake mapolisi watatu mlangoni nyumbani kwake, na amezaa naye watu watano. Jamani, imefikaje mpaka imekuwa huko? Sisi Waislamu hatuna wazee wetu hapo kusuluhisha mambo yetu, hatuna mashehe. Mwenyezi Mungu anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma. Wa ukihisi kwamba kuna ugomvi baina yenu, walete watu upande wa mume na upande wa mke ili waingie kati wayasuluhishe. Ikiwa kweli mnataka sulhu, Mwenyezi Mungu atatoa njia. Leo wengi wetu sisi tunakosea sana, tunakwenda kwa waganga. Mwanamke anakwenda kwa mganga kumroga mume wake ili apate kummiliki, na mengi ameshageuka yakawarudia wao wenyewe. Hiyo sio suluhisho. Mganga atasuluhisha kitu gani kwako wewe? Polisi atasuluhisha kitu gani kwako wewe? Leo sisi Waislamu tumeshawekewa sheria zetu na tuweze kuyafuata katika njia iliyokuwa nzuri. Ndio unaona sisi wengi wetu hapa inatokea matatizo baina ya mtu na mke wake, yale matatizo yanatakana yasuluhishwe pale pale, usingoje. Leo inatokea matatizo mabaya sana, labda mke amemkosea mume au mume amemkosea mke, wanakosana, hawazungumzi muda wa siku tatu, siku nne, wiki, baadaye anakuja kumsamehe tu, haya nimekusamehe. Hapana, haiendi namna hiyo, kwa sababu wewe utamsamehe leo, matatizo haya yatarudia tena na yatakuja na mengine baada ya miaka. Sasa unataka kuyasuluhisha. Wallahi tumekaa katika vikao vya sulhu, mke anaambiwa haya sasa wewe anza kuongea, matatizo iko wapi? Mke anasema wallahi mambo yalivyokuwa mengi sijui hata nianzie wapi. Kwa nini umengoja mpaka ujue uanzie wapi? Ile ile ya kwanza isuluhishe. Uite mashehe, uite wazee wenye hikma, usimpe shaitani nafasi, na mpaka mwisho utaweza kuyaondoa katika ile njia ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuamrisha. Nyingine, ndugu Muislamu, inapotokea matatizo baina ya wewe na mke wako, usijaribu hata siku moja kumpiga mke wako. Na leo sisi wengi wetu tuna udhaifu wa kuwanyoshea hawa wanawake mikono. Mtu anampiga mke wake, anamngoa meno, anamngoa jicho, anamtoa madamu, mama ya watoto wake. Kuna hadithi Mtume sallam anasema mtu anampiga mke wake, alafu ikifika jioni usiku anamwambia njoo tustarehe kitandani. Mtu ana haya, hata aibu hana. Ndio mmoja alimpiga mke wake akamtoa madamu mpaka akamngoa meno. Alipoulizwa akasema ninayo dalili kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wadhribuhun, wapigeni hawa sawa sawa, wadhribuhun. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar anatafsiri hii aya, anasema kuwapiga wanawake ambao Mwenyezi Mungu alikusudia ndani ya Qur'an ni kuwapiga kwa mswaki, kijiti ya mswaki, kijiti ya mswaki, au uchukue kitambaa kama hii umpige naye, maana yake uoneshe umekasirika, si kumtia mangumi mpaka unampasua, unamtoa damu maskini mwanamke wa watu. Wewe leo utakubali binti yako ambaye ameolewa katika nyumba nyingine apigwe na mume wake? Huwezi kubali. Vipi wewe leo unamfanyia mtoto wa watu? Na upate kujua wewe pia utakuja kuzaa, watoto wako wataolewa, hautokubali watoto wako wafanyiwe mambo ambayo wewe unamfanyia mke wako. Usijaribu kumnyoshea mkono wala usijaribu kumpiga hata siku moja. Ndugu Muislamu, Mtume sallam anasema tuwapige wanawake iliyokuwa ghaira mubarrah, yani kitu cha kuonesha umekasirika tu. Mswaki itamuumiza vipi mtu? Mswaki itamuumiza vipi mtu? Ndio unaona hawa wanawake, ndugu Muislamu, wana mambo yao kwa kweli, wanaye mambo ya ajabu. Lakini lao ukimuuliza Muislamu baina ya vitimbi vya wanawake na vitimbi vya wanaume, gani ambayo ni kubwa zaidi? Watu wengi watakwambia ni vitimbi vya wanawake ndio mbaya zaidi. Watakupa na dalili katika surati Yusuf. Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake ni kubwa sana.
Hii ndio dalili ambayo wanaume wengi wanayatumia kuweza kuwakanyaga nazo wake zao. Lakini wallahi kwa mujibu wa Qur'an, mufassirin wanasema ya kwamba vitimbi vya wanaume ni mbaya zaidi kuliko ya wanawake, kwa dalili ndani ya Qur'an, kwa sababu hii neno kwamba inna kaidakunna adhim aloitamka ni adhim Masr, ni governor, ni wali, alikuwa ni governor wa nchi ya Masr na sio Muislamu, ndio alisema inna kaidakunna adhim. Lakini alosema kwamba vitimbi vya wanaume ni mbaya zaidi ni baba yake Yusuf. Wakati Yusuf alipoota ndoto kwamba ameona nyota 11 na jua na mwezi zinamsujudia, baba yake baada ya kumweleza, baba yake alimwambia Yusuf, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. E mwanangu, tahadhari sana, usije ukawaeleza hii ndoto kuwaeleza mandugu zako wa kiume wale ambao wako 11, wakakufanyia vitimbi iliyokuwa mbaya zaidi. Huyu anayetamka haya si mwingine bali ni nabii wa Mungu. Sasa vitimbi vya wanaume ni mbaya zaidi, kwa sababu mwanamume akiamua kuua ataua. Mwanamke anaweza akampata mwanamume na hali mbaya sana katika mambo ya aibu, lakini anaweza akamsamea, anaweza akawachia. Lakini mwanamume akiamua ameamua, na akitaka kitu ataipata katika hali na mali. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuwasomee hawa wanawake ni viumbe aina gani ili tupate kuishi nao. Usipomsomea huyu, wallahi huwezi kuishi naye. Ndio unaona hawa wasiokuwa Waislamu wanashindwa kuishi na hawa wanawake. Kila siku nasikia mtu amemuua mke wake, amechoma nyumba, ameua watoto, ametoroka. Lakini Muislamu sio katika sifa hiyo. Wewe upate kujua huyu mwanamke ni wakati gani anakuwa vipi na wakati gani anakuwa vipi. Akiwa katika hedhi yake anakuwa vipi, akiwa mjamzito anakuwa vipi. Zile hormones, kuna baadhi ya viini ambayo vinakwenda mbio sana, anaweza huyu mwanamke akatamka jambo lolote wala haogopi. Kwa hivyo upate kujua wewe kama mwanamume, onesha ume wako ndani ya nyumba, mimi ndio mwanamume wa hii nyumba. Lakini kuna wakati mwingine inafika lazima uinamishe shingo. Sio kila wakati wa kukasirika, sio kila wakati wewe kujibizana. Wanataja wanazuoni wanasema kuna kipindi mwanamke unakuja nyumbani anakuanzia tu. Wewe ndio umeingia, umechoka, umeshaoga, umekaa pale, anaanza tu. Tena wakati mwingine anangojea sasa unaanza kula, hata chakula usile. Anakuambia bwana, wewe mwanamume aina gani wewe? Tulikutuma kitu fulani au kuleta. Sasa unatarajia sisi tufanye nini katika nyumba hii? Tutoe wapi? Mwambie kweli, mke wangu pole bwana. Nilikuwa na mambo mengi nimesahau, nilikuwa na mambo naifuatia. Kweli. Atarudia tena, atakwambia na juzi ulituahidi hapa utatuletea kuku ya kuchoma, ukuleta. Wewe mwanamume aina gani? Mwambie kweli, mke wangu pole bwana. Nilisahau, nilikutana na wenzangu kule nje, nikaghafilika. Atakutolea mashtaka mengine na mengine, mkubalie tu. Unajua ukimkubalia nini ambaye itatokea? Huyu mwanamke ataanza kulia huyu, na atakuomba msamaha. Atakwambia mume wangu pole, mimi ndio ambaye nimekukosea. Lakini sasa wewe anakuambia wewe bwana, ulituahidi kuku ukuleta. Ndio mimi ndo mwanamume ama wewe? Wewe kitu gani wewe unaniambia mimi? Sasa hiyo nyumba haitokalika. Lazima umjue huyu mwanamke ni kiumbe aina gani na wakati gani unazungumza naye nini ili uweze kuishi naye. Ndugu Muislamu, namalizia nukta mbili ya mwisho wakati umeshanikata. Jambo la kwanza, inapotokea ugomvi baina ya wewe na mke wako, usijaribu hata siku moja kwenda kuoa mwanamke kwa siri. Na hii ni makosa ambayo wanaume wengi wanafanya, na hii ni udhaifu. Mtu anaoa mwanamke kwa siri, hataki mke wake wa kwanza ajue. Kwa nini hutaki mke wako ajue na ile hali ya kuwa ni halali yako? Unamwogopa mke wako. Hii yote inaonyesha kwamba wewe ni mtu dhaifu, wewe ni mtu hawafu, jitu la hofu hofu tu. Bora ukae na mke wako mmoja. Sasa ukioa mwanamke kwa siri, vipi utafanya uadilifu baina yao? Utafanya uadilifu vipi? Wewe utakuwa unajificha ficha tu, na Mungu ameshakupa ruhusa. Lakini katika sharti ya hii ruhusa ya kuoa mwanamke wawili ama watatu wanne ni kuweka uadilifu baina yao. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtahofia kwamba hamwezi kufanya uadilifu baina ya mtu na mke wake, oweni mwanamke mmoja peke yake.
Na mtu yoyote ambaye leo ana wanawake wawili na hafanyi uadilifu baina yao, sharti ni uadilifu. Wewe unakwenda kwa huyu mke mwingine wa pili kisirisiri tu, mchana mchana unajificha ficha tu, unakuja mwisho wake unazaa huku unazaa huku, hawa watoto hawajuani kwamba ni mandugu, mwisho wake wanakuja kuoana, na imetokea nyingi tu. Ndio Mtume akasema, man kana lahu zawjatan wa lam ya'dil bainahuma jaa yaumul qiyamati wa shiqquhu ma'il. Mtu yoyote ambaye ana wanawake wawili na asifanye uadilifu baina yao, atakuja siku ya kiyama huyu mwanamume ilhali ya kuwa sehemu yake moja ya mwili imelemaa, imeparalyze, kuonesha wazi huyu alikuwa si mwadilifu. Mwambie mke wako, bwana, mimi nakwenda kuoa mke wa pili, si kwa sababu wewe una kasoro, la, dini imeniruhusu. Atakasirika, atapiga kelele, atalia, lakini umeshamwambia. Na akija kujua baadaye atafanya fujo, alafu atatulia. Lakini wewe umekwenda kuoa kwa siri, tena umeishi naye baadhi ya miaka, akija kujua huyu mwanamke, hiyo ndoa haitokalika tena. Na ndoa nyingi leo zimevunjika, hauwezi kurudisha ile hali kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mke amekuja kugundua mume wake ana mwanamke mwingine wa siri, waliyadhu billah. Ndugu Muislamu, namalizia nukta muhimu sana katika masala haya ya ndoa kwa kusema hivi: moja katika matatizo ambayo inasababisha ndoa nyingi leo kuvunjika, sababu ziko nyingi sana. Kwa nini talaka nyingi zinatokea? Sababu ziko nyingi, ziko sababu zaidi ya 10. Hayo nayo tutakuja kuelezea wakati mwingine, lakini nitataja sababu mbili tu. Sababu ya kwanza ambayo imesababisha ndoa nyingi leo kuvunjika ni watu kupendana kabla ya ndoa. Mtu anamtafuta mwanamke alafu anaanza naye urafiki mwanzo kabla hajamuoa. Mapenzi nje ya ndoa ni mapenzi ya sheitani. Sheitani anakupambia wewe, anakuonesha uzuri wake tu, yale kasoro yake wewe huoni. Hawezi kuonesha vile vile huyu mwanamume wala ule mwanamke kumuonesha huyu mwanamume. Akikutana na wewe anajifanya mzuri, amejipamba, amejitengeza, anapima mazungumzo yake, kwa maana kuna kitu anahitajia. Ndio unaona ndoa katika sheria ya Kiislamu mapenzi yanaanza kujengwa baada ya watu wameshaoana. Umemwona mwanamke, umempenda tabia zake, umempenda dini yake, umependa mavazi yake, umependa akhlaki yake na uzuri wake, peleka posa, oa, oa. Hii mambo ya kupigiana simu, sisi tukutane, itakuwaje nini, hakuna hiyo. Mapenzi yanaanza kujengwa baada ya watu wameshaoana. Mtume anasema kwa watu kula sinia moja, mtu na mke wake wanakula katika sahani moja, wanastarehe kwenye kitanda pamoja, wanafanya michezo nyingi katika pamoja, wanaoga pamoja, wanatoka nje pamoja. Haya ndo ambayo yanajaza mapenzi. Paka mtu mke wake anamwambia mme wake, wallahi kwa mwezi mmoja tu sitaki hata uende kazini, ninavyokupenda mimi, hata kazini sitaki uende. Ukienda bana hapa nyumba inakuwa dhiki. Mume naye anamwambia mke wake, wallahi mimi nikiwa kazini hata akili yangu haifanyi kazi, na kufikiria wewe, mpaka watu wananiuliza toka umeoa mwezi mmoja huu umepewa nini wewe? Unazubazubaa tu hapa kazini, wala huonekani kwamba ni mtu mchangamfu kama zamani. Mapenzi ya halali. Lakini hii mapenzi ya nje ya ndoa, wewe unamfuata mwanamke alafu unafanya naye kitendo alafu ndo baadaye unataka kumuoa. Ndoa kama hizi hazidumu. Hazidumu, na mwisho wake ni mbaya. Mwisho wake ni mbaya, watu hawatoaminiana tena. Ikiwa mimi niliwahi kumfanyia kitendo huyu, utamwamini vipi tena? Wewe unatoka ndani ya nyumba huwezi kumwamini, yeye mwenyewe pia hakuamini wewe unakwenda kazini. Lakini unamuoa mwanamke ambaye subhanallah, unamwacha nyumbani, wewe mwenyewe unafurahika. Mtume sallam anamsifu mwanamke mwema, anasema kwamba idha nadharta ilaiha asarratka, mwanamke ambaye ukimwangalia wewe unafurahi, moyo wako unafurahi. Wa idha aqsamta ilaiha abarratka, akikuapia wewe atakutia. Amekuapia kwamba mimi sitofanya kitu fulani, hawezi kufanya. Huyu mwanamke mwema. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi nafsiha wa malik, ukiwa mbali na yeye atakuhifadhia nafsi yake, yeye hawezi kuingiza katika mambo ya haram, na atakuhifadhia mali yako wewe. Huyu ndo mwanamke mwema. Jambo la mwisho, ndoa nyingi leo zinavunjika na hazina amani kwa sababu ya makosa ambayo ilitokea toka mwanzo. Wengi wa wanaume na wanawake wanafanya chaguo isokuwa sawa toka mwanzo. Mtu mwanamume anamchagua mwanamke sio sawa, mwanamke ambaye hamfai, Na mwanamke naye anamchagua mwanamume ambaye hafai. Leo sisi dini yetu imeshatuelekeza namna gani ya kuchagua. Wewe leo unakwenda kuangalia mali ya mtu tu, uzuri wake, urembo wake, mambo ya dini hakuna. Lakini ukiangalia Mtume alipoelekeza masala ya mtu kumchagua mke au mke kumchagua mume, ameweka dini mwanzo. Mtume akasema fadhfar bidhati din taribat yadak. O mwanamke mwenye dini, itatulia mkono wako, itabarikiwa mkono wako. Na hivyo hivyo akasema kwa mwanamke kutaka kuposwa na mwanamume, mwanamume gani ambaye anafaa kumchagua? Akasema idha atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin arid. Atakapokujilieni mwanamume ambaye mnamridhia dini yake na heshima yake na amana yake, kwamba huyu bwana anayo dini, anaswali swala tano, mashallah, sifa yake ni nzuri, hana uraibu wowote, muozeni. Msiangalie kabila lake, msiangalie rangi yake, msiangalie hali yake, muozeni. Msipofanya hivyo itatokea maharibiko makubwa sana, uchafu mkubwa sana katika ardhi hii. Ndio unaona hata Mtume Muhammad sallam anatuonesha sisi mifano. Ukiangalia mfano wa Said bin Musayyib, huyu ni katika tabi tabi'in. Said bin Musayyib ni mmoja katika watu wema katika tabi tabi'in. Huyu bwana siku moja amekaa katika darsa, anatoa darsa msikitini. Yeye kawaida anatoa darsa msikitini. Mmoja katika wanafunzi wake alikuwa hayupo. Akiangalia mwanafunzi wake hayupo, anaitwa Abu Muad. Yuko wapi Abu Muad? Watu hawajui. Siku ya pili hakuja tena ule mwanafunzi. Siku ya tatu huyu mwanafunzi akaja siku ya nne. Alipokuja siku ya nne, Said bin Musayyib alipomuona akamuuliza, ya Abu Muad, ulikuwa wapi? Tumekungojea sana, mambo mengi yamekupita hapa katika darsa na elimu. Ule Abu Muad akamwambia Said bin Musayyib, nilimpoteza mke wangu, mke wangu alifariki, ndio nikawa nashughulikia mazishi yake na watu wengi wakawa wamekuja, ndio maana sikuweza kuhudhuria darsa. Said bin Musayyib akamwambia, pole sana, pole sana, Mwenyezi Mungu atakuzidishia subra. Said bin Musayyib akamuuliza Abu Muad, wewe unafikiria tena kuoa mke mwingine? Akamwambia, vipi mimi, nani ambaye atanikubali mimi? Mtu ambaye ni maskini anamiliki riali 2. Unajua riali 2 kwa pesa za Kenya ni shilingi 70 za Kenya. Shilingi 70 ya Kenya haifiki hata 1500 ya Tanzania. Nani atanikubali mimi? Mtu ambaye anamiliki riali 2. Said bin Musayyib akamwambia, mimi nitakuoza binti yangu. Subhanallah. Na huyu binti yake alikuwa ameposwa na mtoto wa khalifa, lakini baba yake alikataa, akamwambia huwezi kuolewa na huyu mwanamume kwa sababu hana maadili, hana dini, hana tabia. Watu waangalie utajiri wa mtu bwana, anaangalia mpaka uamuzi ambaye mtoto wake anataka kuchukua ama kumchukulia mtoto wake. Na akamuoza huyu Abu Muad, na mwisho wake akamwambia, wewe nenda nyumbani kwako na mimi nitakuletea mke wako nyumbani. Na alimpelekea mke wake nyumbani, akaingia ndani ya nyumba akafanya naye mambo. Kesho yake asubuhi Abu Muad anaoga, anataka kwenda kwenye darsa. Mtoto huyo mke wake anamuuliza, unakwenda wapi wewe? Anamwambia nakwenda kwa darsa ya baba yako. Akamwambia, wewe kaa hapa chini, kaa. Elimu yote ambayo unaitafuta kwa baba yangu mimi niko naye hapa. Mimi niko naye. Saidina Umar, kuna siku moja Uthman bin Affan anamfuata Saidina Umar, anamwambia, ya Umar, naomba umuoe mtoto wangu Hafsa. Ndio unaona sio aibu kwa baba kumtafutia mtoto wake mke au mume. Unamuona mtu mwema, mwambie muoe mtoto wangu, sio aibu. Saidina Uthman anamfuata Saidina Umar, anamwambia naomba umuoe mtoto wangu Hafsa. Umar anamwambia, bwana nipe muda kidogo, sasa hivi bado sitoweza. Anamfuata Abu Bakar. Uthman anamwambia Abu Bakar, muoe mtoto wangu Hafsa. Abu Bakar akamwambia nipe muda kidogo nitakujibu. Ndio baadaye mtume anakuja kwa Uthman bin Affan, anamwambia bwana mimi nitamuoa binti yako Hafsa. Ndio Abu Bakar anamfuata Uthman anamwambia, usione vibaya labda nilikudharau ama uliona labda nimechelewa kujibu kwa sababu kuna kasoro fulani. La, mtume alishawahi kunitajia mimi kwamba ana azma ya kumuoa Hafsa, ndio maana mimi nikanyamaza. Angalia watu walivyokuwa leo wanawatafutia watoto wao mpaka wanaume wa kuoa mabinti zao. Nani anataka kumuoa huyu? Na nani ambaye anamfaa binti yangu? Na hivi ndo namna miongoni mwa namna ya kuweza kuokoa ndoa zetu. Aqulu qawli hadha Fastaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi tarakana ala mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-hudatul mahdiyyin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina muslimin wa amitna muslimin wa alhiqna bis salihin. Allahumma thabbitna 'inda al-mamat. Allahumma thabbitna 'ala as-sirat. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal 'izza. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqim.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.